E bwana, kama ulikuwa hujui, labda tu nikufahamishe kwamba hapa nchini Tanzania tuna wasanii wakubwa watatu wenye record label. Yaani tuna wasanii wakubwa watatu wanaomiliki record label. Sasa hizi record label zao zimesaini au zimetambulisha wasanii wapya kwa mpigo. Yaani record label tatu zote kwa pamoja zimetambulisha wasanii wapya kwa mpigo kipindi hiki hiki cha corona, au sio? Ambapo ilianza record label ya WCB ambayo ipo chini ya uangalizi wa Diamond, wakaweza kumtambulisha msanii wa kike ambaye anajulikana kwa jina la ZUCHU. Ikaja record label ya Konde Music Worldwide ambayo ipo chini ya uangalizi wa HARMONIZE Konde Boy, yenyewe ikatambulisha msanii mpya wa kiume ambaye anaitwa Ibra, na ikaja record label ya Kings Music ambayo ipo chini ya uangalizi wa ALIKIBA King of Bongo Flava. Yeye aliweza kutambulisha msanii mpya ambaye ni Tommy Flavour baada ya kukosa au baada ya cruise vijana wawili ambaye ni Chidi pamoja na Kili, au sio? Sasa hawa wasanii watatu kutoka katika record label tofauti tofauti ambao wametambulisha kwa msimu mmoja, namzungumzia ZUCHU, Tommy Flavour pamoja na Ibra. Naona sasa hivi ndo mjadala ambao umeweza tena kuibuka kule kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa naona moja kati ya peji ya udaku kubwa sana, naipenda kuifuatilia hii peji. Hapa naona ameposti namba 1 ni Tommy Flavour, namba 2 ni Ibra, namba 3 ni ZUCHU. Unaona kwamba ambapo Tommy Flavour yupo kwenye Kings Music, Ibra yuko kwenye Konde Gang na ZUCHU yupo WCB. Hapa chini akasema kwamba mimi nahesabu kura jamani, nani bora zaidi kati ya hao? Mimi nahesabu kura jamani, nani bora zaidi kati ya hao? Unaona sasa, wa kwanza huyu hapa, comment za watu ni nyingi kweli kweli. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba wawili hapo wanaimba Bongo Flava, mmoja anaimba taarabu. Anasema kwamba so Zuku atoke. Anasema kwamba wawili hapo wanaimba Bongo Flava, mmoja anaimba taarabu. Anasema so Zuku atoke. Hapa anaposema Zuku atoke manake ni huyu msanii kutoka katika record label ya WCB, wengi wanampenda kumuita Zuku badala ya ZUCHU, au sio? Wanasema kwamba huyu msanii anaimba taarabu. Huyu naona ni shabiki ambaye ni hater wa WCB, ni shabiki wa HARMONIZE vile vile na ALIKIBA. So unajua sasa hivi mtu yoyote ambaye anamkubali ALIKIBA automatically anamkubali pia na HARMONIZE, au sio? Kwa sababu ALIKIBA pamoja na HARMONIZE wanaonekana ni watu ambao hawana beef, lakini WCB imejitenga. Sasa huyu hapa anasema kwamba wawili wanaimba Bongo Flava na mmoja anaimba taarabu, kwa hiyo ZUCHU atoke. Kuna hapa mwingine anasema kwamba waulize kwanza YouTube ndo upate jibu sahihi, huku wengine wengi ni wanafiki. Kwamba kama unataka kuona kwamba nani mkali zaidi ya mwenzake, basi waulize kwanza YouTube. Unaona, kaulize kwanza YouTube kule. Unajua kule YouTube ukienda, msanii ambaye kafumua ni ZUCHU, sio? Kutokana na views wengi, subscribers wengi, moto wake ni wa hatari. Kwa hiyo ZUCHU kule ndo mtu ambaye anaonekana kuongoza. Lakini hao wasanii wengine wanayumba yumba kule. Sasa huyu mwenye page akaja akasema kwamba YouTube views wanauzwa, zinanunuliwa. Hata mimi naweza weka video yangu nikanunua views 500,000, 800,000. Ni pesa yako tu. Angalia YouTube ya Wizkid na Davido, halafu angalia YouTube ya Diamond. Amewazidi, lakini Wiz na Davido wakubwa kuliko hata Diamond. Anasema kwamba kama unamclassify msanii mkali kwa kuangalia YouTube, pole sana. Unaona kwamba anasema huyu kule views wanauzwa. Unaona kwamba hata yeye anaweza akaweka video yake akauza 500,000, laki, akanunua views 500,000, 800,000, lakini inategemeana tu na pesa yako. Anasema kwamba kwa mfano angalia Diamond pamoja na Davido pamoja na Wizkid. Diamond anaonekana na views wengi sana, lakini Davido pamoja na Wizkid wanamzidi maisha. Kuna mwingine akasema kwamba bora hata Ibra huyo ZUCHU anawekewa fake views. Wimbo na milioni 1 views ndani ya siku 4 na bado na trend namba 16. Unaona kwamba views wa ZUCHU kidogo wana wasiwasi. Watu wana wasiwasi kwamba wimbo una views milioni 1 ndani ya siku 4 halafu na trend namba 16. Kuna mwingine akasema kwamba usimfananishe ZUCHU wa WCB na vitu vya kijinga wewe. Kwamba usifananishe ZUCHU wa WCB na vitu vya kijinga wewe. Naona huyo mwingine anasema kwamba iko wazi kuwa ZUCHU ndio mtamu bwana. Kuna mwingine akasema kwamba unasemaje huyo lidada Hamna kitu hapo, kwamba hilo dada hamna kitu hapo, eti ZUCHU hamna kitu. Kuna mwingine akasema kwamba vigezo vipo, anasema vigezo vipo YouTube bwana, huku pengine tunadanganyana tu. Kuna mwingine akasema kwamba Tommy sio wa kumlinganisha na hizo takataka kwamba Tommy Flavour si wa kumlinganisha na hizo takataka. Kuna mwingine akasema kwamba hivi kweli Tommy Flavour mwenye Flavour zake tena ashindanishwa na hao tena? Hebu acheni kabisa bwana. Unaona, acheni utani bwana. Unaona kwamba wengi wanasema Tommy Flavour, na ukisikiliza huu wimbo wa Tommy Flavour pamoja na ALIKIBA, the way ambavyo wameimba ni wimbo fulani hivi ambao hata mimi kweli nimeupenda. Kuna mwingine akasema kwamba mkali Ibra hapo jamani. Kuna mwingine akasema kwamba Tommy Flavour, kuna mwingine akasema Tommy, mwingine ZUCHU, ZUCHU, ZUCHU. Tommy ZUCHU, Tommy ZUCHU. Naona hapa comment za ZUCHU zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Tommy, Tommy, Tommy hapa naona ZUCHU, ZUCHU, Tommy. Kuna mwingine akasema kwamba huwezi mpima, anasema huwezi mpima Tommy Flavour huwezi mpima na ujinga mwingine. Kuna mwingine akasema kwamba Tommy ana sauti moja hatari sana. Kuna mwingine akasema kwamba ladies first, ZUCHU bwana. Kuna mwingine akasema kwamba Insta jemudaku patamu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba hapo ni ZUCHU. Yani WCB ukitoa hata wimbo mbaya lazima upate views kibao. Unaona kwamba WCB bwana, hatotoa wimbo mbaya lazima upate views kibao kutokana na mashabiki kuwa wengi, lakini insha kununua views hii siamini sana. Kuna mwingine akasema kwamba mimi wote siwezi sikiliza anasema miziki yao kama tarabu. Unaona kwamba mimi wote siwezi kusikiliza miziki yao maana wanaimba kama tarabu. Kuna mwingine akasema ZUCHU, mwingine wote. Kuna mwingine akasema kwamba ndio nasikia demu wa Ibra bwana. Eti ZUCHU ni demu wa Ibra. Kuna mwingine akasema kwamba Kimakonde mimi sina biashara yoyote. Na huyu anatangaza biashara yake. Kuna mwingine akasema ZUCHU, ZUCHU, ZUCHU Konde Gang. Kuna mwingine Tom Flavour WCB number 1. Mwingine anasema kwamba Ibra is my joy, is my choice from Konde Gang worldwide. Nasi huyu ati ameandika eti worldwide. Ni worldwide jamani, au sio? Konde Gang worldwide, au sio? Naona hapa mwingine anasema kwamba ZUCHU anafanana na nani huyo? I don't know. Kuna mwingine akasema I am ZUCHU, kuna mwingine ZUCHU, ZUCHU, ZUCHU. Kiukweli hapa ZUCHU na Tommy wameonekana kutajwa sana. Kwa hiyo msanii wa Konde Boy au msanii wa HARMONIZE kidogo ajipange, kwa sababu kwenye kura huku unaona ZUCHU pamoja na Tommy Flavour wameonekana kutajwa mno, kutajwa sana na kila mmoja kumsupport. Unaona maoni gani kwamba which and which unamkubali yupi, who is better kati ya ZUCHU, Tommy Flavour pamoja na Ibra, unamkubali nani wewe? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.